Watu wasiojulikana wamevamia na kuvunja maduka 14 ya kufanya miamala ya kifedha ambayo mpaka sasa thamani yake na uharibifu haijajulikana katika kata ya Ludete, kitongoji cha Kilimahewa, wilaya na mkoa wa Geita. Akithibitisha kutokea kwa uvunjifu huo wa maduka, afisa mtendaji wa kata ya Ludete ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama katika kata hiyo, ndugu Martin Matiba, amesema uvamizi huo umetokea majira ya saa 7 usiku wa kuamkia leo, ambapo mpaka sasa wanaendelea kufanya uchunguzi kubaini waliofanya uvunjifu huo.
Kwa leo tumepata matatizo makubwa sana hapa. Mida kama ya saa 7 usiku umetokea ujambazi ambao wafanyabiashara takriban kama 20 na wamevunjiwa maduka yao, na hawa majambazi inaonekana walikuwa wamekuja wamelenga katika maduka ambayo yanajihusisha na mambo ya kifedha. Kwa mfano kwangu nilivyoangalia, nimejikuta vitu vingi ambavyo nimepoteza, wamebomoa safe na nili drawer ya hela ambayo natunza hela. Mimi huwa najishughulisha na mambo ya miamala ya benki, lakini benki zenyewe mashine nimekuta zipo hazina shida, ila wao walikuwa wanadili na hela na bidhaa zingine ndo nimekuta wamebeba. Nimeibiwa hela pamoja na bidhaa. Nimetathmini, tumefanya tathmini hapa pamoja, jeshi la polisi lilikuja hapa na lenyewe nilipongeze sana jeshi la polisi, tunalipongeza kwa sababu linafanya kazi kwa weledi. Wamejaribu kufika katika eneo la tukio mapema sana, tofauti na kuwakuta walinzi hawapo kwenye matukio. Ila tumekuja kufanya tathmini na jeshi la polisi sasa hivi walikuwa hapo pamoja na ulinzi na uongozi wa mtaa na mwenyekiti wa wafanyabiashara. Mimi mwenyewe ni takriban kama milioni 15 ukihesabu mali zilizoibiwa pamoja na pesa taslimu kwenye milioni 15. Na walinzi, kilichopelekea huu wizi uwepo, mimi naona ni walinzi kutokuwa sehemu husika ya ulinzi, kwa sababu eneo la biashara kugundua sisi kwamba tumeibiwa, tumegundua saa 8, saa 7, lakini walinzi wamekuja kujitokeza baada ya saa 1 matukio yameshatokea, baada ya lisali moja ndo wanaripoti hapa. Wanakuta hata maaskari wa polisi wameshafika, wao walikuwa waonekane walinzi wako sehemu gani. Na maana inaonekana kwamba walinzi hawaji katika maeneo ya ulinzi, wanaenda kulala. Wamekamatwa wale watu ambao ni walinzi wote na meneja wa kampuni ndo nasikia wamo ndani. Baada ya wao kupata tetesi kwamba huu wizi unaweza ukawa umejumuishwa na wao, yani ni wizi wa kutengenezwa kupitia walinzi, kwa sababu wao walinzi ni ngumu sana kujua, yani walinzi 7 wote wavamiwe kwa wakati mmoja na maduka ni 10 na au 20 na kitu, waibe wamalize waondoke, ni kitu ambacho ni kigumu. Hapo ndo tunakuwa kama wafanyabiashara tunakuwa na sintofahamu.
Na tukio ambalo limefanyika na siku ya leo, sisi hatujafurahia wafanyabiashara kwa sababu tumekoswa amani. Tunafanya biashara kwa waziwazi. Majirani zangu wamevunjiwa maduka yao, hela zimeenda, na hali ya uchumi na yenyewe ni mbaya kama unavyoona. Tunaomba tu serikali tuongezee ulinzi au patrol za mara kwa mara ili tuwe na amani, tufanye biashara kwa amani. Sasa hivi hamna amani kabisa. Wamevunja maduka mengi, maduka kama 13, milango 13. Ila kweli tulipiga simu, walipiga simu polisi, askari walikuja mapema, wakakuta watu wameshafanyaje, majambazi wameshaenda. Tunaomba tu ulinzi uzidishwe.
Ilikuwa saa 7 usiku, saa 7:30. Kapokea simu kutoka kwa mwananchi ananiambia pale senta maduka yamevamiwa. Baada ya hapo jukumu nililochukua nikampigia simu OCS, nikamwelezea, akasema basi na mimi ngoja nitume maaskari haraka. Kweli akatuma maaskari, maaskari walifika hapa lakini hawakukuta chochote, wakaona milango iko sawa, wakarudi wakakimbia Kilimahewa. Kilimahewa wakafika na penyewe hakuna kitu, wakauliza kuna nini, mbona kila sehemu tunaenda kwenye sehemu za maduka hakuna? Nikasema ni njia panda, rudini. Wakarudi wakakuta milango sasa iko wazi ambayo imevunjwa. Basi wakasema walinzi wako wapi? Walinzi hawapo, walinzi hawakuonekana kabisa. Muda mrefu wako hapo, na wengine wakaanza kujitokeza sasa, wananchi wakaja Walinzi hawakuonekana. Baadaye mwenye kampuni akafika, basi wakaanza mazungumzo hapa na maaskari. Basi shughuli za kiaskari sasa zikaendelea. Wamevunja maduka 13 ya M-Pesa yote, na mmoja alikuwa na M-Pesa lakini ni wakala wa benki CRDB na NMB. Changamoto za kuvunjwa milango huwa zinajitokeza, lakini hili limekuwa kubwa zaidi kuliko yote yaliyojitokeza hapo awali, na kiasi kilichopotea bado uchunguzi unaendelea kwa wahusika wenye mali hizo, bado wanafanya tathmini ili kupata jumla yake.
Taarifa za tukio nimezipata usiku muda wa saa 8. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kunitaarifu kwamba kuna tukio la uhalifu limefanyika. Baadaye tulitoa taarifa polisi na polisi walifika eneo la tukio, na mpaka sasa hivi nasikia kuna vibanda kama 14 vilivyofanyiwa uhalifu, lakini vyote ni vya M-Pesa. Kwa hiyo pesa nyingi zimeibiwa. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hesabu ili kujua nani kaibiwa shilingi ngapi na nani kaibiwa shilingi ngapi, na baadaye tutatoa taarifa sahihi baada ya taarifa kamili kukamilika.